Lakini kwa nini ni wazawa wanapata ugumu kutoka moja kwa moja wakati ligi yetu tunasema inafanya vizuri? Na mbaya zaidi ama uzuri zaidi ni kwamba timu Simba, sijui Yanga, Azam, hizo ambazo pia ndo zinafanya vizuri pia zina idadi kubwa ya wazawa kuliko wageni, si ndio? Idadi kubwa ni wazawa kuliko hata wageni.
Sawa.
Na hata ukitazama kwa mfano Simba, wako wachezaji wazawa ambao wanafanya vizuri. Utamchukua John Bocco pale, yuko Aishi Manula pale, Muzamiru Yasini pia yuko pale, Shomari Kapombe, Zimbwe wako pale, lakini kwa nini sio hawa? Kwa nini kina Chama, kina Miquissone?
Ukifuatilia kwa ukaribu wachezaji wetu wazawa, nafasi ambazo wanazocheza ndio changamoto kubwa sana. Wachezaji ambao wanacheza nafasi na kuika katika hivi vilabu ambavyo tunasema ndio identity ya Tanzania. Zungumza Aishi Manula, eneo la goalkeeping. Kwenye mataifa ya Afrika eneo la goalkeeper ni gumu sana kupata nafasi katika vilabu vikubwa. Si Mamelodi Sundowns, Al Ahly, ni ngumu sana. Eneo la ulinzi ndio sehemu ambayo tumepashikilia kwa kiasi kikubwa. Eneo zima beki wa kulia, beki wa kushoto, mabeki wawili na eneo la kiungo. Lakini hawa wachezaji wote ambao tunawasema wa kigeni wanaondoka katika ligi yetu wanaenda kimataifa, wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Wewe fuatilia hawa kina Okwi, kina Mayele, ya Clatous Chama, Tuisila Kisinda. Hatujawa na wachezaji wazuri sana ambao wanacheza eneo la mbele kutoka taifa letu la Tanzania. Ndio maana hata sajili za wachezaji wa Tanzania zinakosekana kimataifa. Wewe fuatilia tu kwa ukaribu. Kwa sababu ya sehemu ambazo wazawa wanacheza na wachezaji wa kigeni wanacheza. Product kubwa ambayo inatakiwa sokoni ni wachezaji ambao wanaenda kusababisha matokeo ya ushindi. Na huku eneo la nyuma wapo wachezaji wazuri wazawa, lakini wameshindwa kubatwa na wachezaji wa kigeni kwenye ligi za kimataifa huko kwenye michuano mikubwa. Wanajaribu kuwa na consistency katika uchezaji wao, wanajaribu kuwa dominant katika nafasi zao, lakini wameshindwa kutoka kwa sababu ya ushindani wa ndani na ushindani wa ambapo wanapokwenda. Lakini eneo kubwa ambalo tunaona na tunasifu kila siku hapa, wachezaji wa kigeni wanaliwin eneo la ushambuliaji. Ndio maana tunaona idadi kubwa ya wachezaji ambao wanatoka ligi ya Bongo wa kigeni wanaenda kimataifa ni eneo la tatu ya uwanja.